Kwamba maulidi imo katika hadithi wala katika sunna, kuonyesha kwamba jambo hili Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mungu mwenyewe halijui, wala maswahaba wala Mtume sallallahu alaihi wasallam alifahamu. Na jambo hili ndugu zangu, kwa kuwasaidia hawa, iko kitabu hapa ambayo inatetea maulidi, Bulughul Ma'mul fil Ihtifai wal Ihtifal bi Maulidi Rasuli. Kitabu hii ndani wanamwashiria mtu wa kwanza kuanzisha maulidi miaka 630 Hijiria. Huyu ndo wa kwanza kuanzisha maulidi, na imekuja hapa katika ukurasa wa 83 kuonyesha kwamba jambo hili la maulidi hata yani miaka 630 Hijiria. Kwa hiyo karibu karne sita, miaka 600 huko ndio jambo hili limekuja kuanza baada ya kuondoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni jambo ambalo halipo. Halipo, na walioanzisha hii maulidi ni dola ya Fatimia ya Kishia. Hawa mashia ndio walioleta nini suala la maulidi. Kwa hiyo maulidi ni jambo ambalo halipo. Kwa hiyo ushahidi ya kwamba hili jambo kuja kuanza karne 6 baada ya kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuonyesha kwamba jambo hili halina dalili kabisa. Sasa na Mtume sallallahu alaihi wasallam amezieleza karne 3 bora aliyokuwa yeye kwa hadithi yake, kisha itakayofuatia, kisha itakayofuatia. Kwa miaka 300 bora, baada ya hapo waliokuja wote huko si bora. Sasa hawa wote waliopita karne 3 bora hamna hata mmoja alisoma maulidi. Mfalme huyu tena sio mtu wa dini basi. Fakad dhakara alulama anna awwala man fa'ala almaulida huwa almalik almudhfir sahibu Irbal, wa kana yahdhuru almaulida alakabiru min alulama wa ghairihim. Hakuna kwamba eti labda kuna shekhe alianzisha maulidi au imamu alianzisha, ni mfalme tu ndio kaanzisha maulidi. Sasa mfalme na dola yake, ana masuala ya yeye kuanzisha maulidi, jambo la dini, vitu vya eleze ukweli tu kwamba hili jambo haliko katika Qur'ani wala katika sunna ya Mtume Muhammad sallam, isipokuwa mfalme huyo aliibuka na ndoto zake ndio akaanzisha hii kitu. Kwa hiyo hili ndio swala liko wazi, sio swala la kusumbua akili za watu hapa. Wekeni watu wazi waelewe kwamba hii mipunga imeanzia wapi.
Labda kuongezea kidogo kwamba katika dalili za kielimu, ndugu yangu, kwanza yani inaonekana ule udhaifu wa kielimu kwamba wakutaka kupata saraha uambiwe wapi maulidi haramu. Hii kullu bid'atin dhalala inakutosha kuwa ni kaida am ya lote litakalokuja, na ndio maana tukakupa maneno mpaka ya kina Shafi'i kwamba wewe kuliona jambo ni zuri halifai, na hayo ndiyo aliyokwenda nayo. Fungua Fathul Bari, Ibn Hajar al-Asqalani katika kuifasiri hadithi hii. Sasa wewe kwa ufundi wako na uoni wako huwezi ukawafikia vyuma hivi shekhe, ambao waliotufasiria na waliojua lugha kuijua kullu kuliko nyinyi shekhe. Kwa hiyo bado hamjatupa dalili ya wazi ya maulidi. Msilete shubha, yani aya za utata ambazo haziwahusu mkaziingizia kwamba ni dalili ya maulidi.
Narudi kwa mwenzangu kwanza kumwambia kwamba kule sahaba anapofanya jambo alafu mtume akalikubalia, hilo haliitwi bid'a, kwa sababu sunna, unaijua sunna, moja katika kuifasiri sunna ni lile ambalo litafanywa na mtume alikubali. Kwa hivyo hatuwezi kusema sahaba walizusha. Na ukiangalia Suratul Ikhlas iko katika Qur'ani na imesuniwa baada ya kusoma Suratul Fatiha usome sura nyingine yote. Kwa hivyo hajafanya jambo lingine la ajabu.
Yakfi ya Sheikh. Ustadh Haruna, samahani, wakati unapoongea unakuwa uchungi muda. Sasa sana napokuambia swala la muda unaogopa sana.
Sawa. Asante.
Usiogope, tushirikiane kwa pamoja. Saa ile pale Ustadh Haruna, saa ile pale.
Asante.
Tunapoanza tuangalie kwa pamoja. Tusije tukadhulumu nafasi ya watu.
Asante.
Naam. Bado dakika 5 tumalizie kwenda kuswali. Lakini ndugu zanguni, hebu jitahidini kufanya yale ambayo kwamba hawa wanatudai ili tufanikishe zoezi zima la mlango ni wenu. Jitahidini kufanikisha yale ambayo kwamba tunadaiwa.
Ustadh tutachanganya kwa nani?
Tayib,
Yani wao waache wagombane.
masala yaliyopo kwanza, amekuja kutueleza kuwa maulidi yameanza Dawlatul Fatimia na Mashia na kuwa ni karne ya sita. Hii si dalili ya kuwa maulidi hafai. Kwa nini si dalili kwa Fatimia ndio ameanza ati kuwa Fatima ni watu wabaya ni kadhaa au dola ya sita kwa ndio maulidi hafai? Si dalili. Kwa nini taksimu tauhidi imeanza lini? Taksimu tauhidi imeanza tarehe 11 Hijria. Taksimu tauhidi Ibn Taymiyyah ndiye alianza.
Sasa ndio yafaa. Mbona taksimu tauhidi mmekubali kwa yafaa ni maulidi kwa alianza karne 6, basi maulidi alianza zaidi nyuma kuliko taksimu tauhidi. Kisha kwa ni Daulatul Fatimia ndio walianza Mashia, hata kwa ni Mashia hata ni watu gani waanze? Kwa nini kuna shida gani? Msiteke na watolea ushahidi. Si masala ya kutekwa.
Yakutekwa sana.
Si masala ya kutekwa.
Teka sana.
Jambo haliangaliwi mtu aliyoanza.
Astaghfirullah.
Sinaambia usu.
Astaghfirullah.
Usinyamazishe. Jambo haitizami walioanza, jambo utizama, je, hili linao misingi ya dini? Linalo misingi ya dini, jambo lile lafanywa. Twende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati wa vita za Khandak, Mtume alitoka mshawara. Mtume alipotaka mshawara kufunguliwa Khandaki, Salman al-Farisi alisema ya kuwa kule kwetu ambako ni majusi wao wakiabudu moto, wakati wa vita tukifukua mashimo sisi, tukifukua shimo kuwazibilia maadui. Mtume hakusema hawa ni majusi hatuwafai kufanya jambo hilo. Mtume akamwambia madamu ni jambo lawezekana na ni zuri, lifanye, likafanywa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikaa katika kigogo cha mtende akihutubu. Katika kigogo cha mtende Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio ambaye akihutubu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hutubu siku nyingi cha kigogo cha mtende, kama hadithi iliyotolewa na iliyoko katika kitabu Al-Awail kwa munato li Abi Hilal Hasan Al-Askari, akhbarana Abu Ahmad, huwa Abu Ahmad atoa habari asema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alishtakia mguu wake wakati akisimama na wakati wakikaa kutokana na kuumwa. Huyo akamwambia Tamimu Dari, akamwambia je, sikufanyie wewe mimbari? Mtume akamwambia kaifa al-mimbar, mimbari iko namna gani? Tamimu Dari akamwambia nimeona mimbari katika makanisa huko Falastini. Mimbari yalionekana katika makanisa huko Falastini. Mtume akamwambia haya, akafanya mimbari, na kama ile tujuavyo kwa Mtume akaondoka katika kigogo cha mtende akasimama katika mimbari ambayo mfano wake alitukuliwa katika makanisa ya Falastini. Wata hiyo sisi sote kubaliana katika Sahih Bukhari ya kuwa Ayatul Kursi ni kinga ya shetani. Aloitoa Ayatul Kursi kwa kinga shetani nani? Ni shetani mwenyewe akaitoa Ayatul Kursi kwa yeye ni kinga shetani, kwa sababu na katakata hadithi, lakini kwa Sahih Bukhari kwa sababu wakati wala kapo speaker akaitoa mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abu Huraira ya kuwa sadaqa al-kadhubu dhalika shaitan, huyo shetani alitoa Ayatul Kursi, na sote kubaliana kwa Ayatul Kursi ni kinga shetani, na alotoa shetani, na shetani laanatullahi alayhi. Hawa Fatimia pia shahada hasa. Kwa hiyo si dalili kuwa kuanza karne hizo, kwa hiyo si dalili wala kuanza na Fatimia si dalili. Itakana aya sariha mustolee maulidi hayafai au hadithi sarihi, kwa sababu muharamisha nyinyi, na kaida kuharamisha utakana hadithi mutawatir au qat'iyu dilala.
Kullu bid'atin mutawatir.
Kullu bid'a hiyo si qat'iyu dalala, hiyo qat'iyu thubuti, ni dhanni thubuti hiyo. Kwa umesoma usulu utajua. Kisha masala
Katika mada yetu ambayo tulioanza nayo, kwa kuwa bado haijaisha na wakati tunawasubiri, lengo letu sisi ni kuanza saa 8 kamili, ambao upande utakakuwa unazungumzia umeshajiandaa, bila shaka itakuwa ni hivyo. Lakini wakati tunapozungumza sisi wenyewe kama wenye viti au wasikilizaji au wahadhiri wetu, kuna mambo ambayo yanaweza kujitokeza madogo madogo. Tunakubaliana na ushauri, tunakubaliana na kurekebishwa katika vitu hivi, kwa sababu hakuna binadamu aliyokamilika. Katika hilo basi ni mengi ambayo tumepata mawazo katika hichi kipindi kifupi. Ni kama vile mechi ya mpira kule, refa akitoka anaambiwa bwana, pale ulifanya hivi, ulifanya hivi, kocha naye pia anaambiwa hivyo, lakini tunarudi tena ulingoni tukiwa na mawazo mapya ambayo pia tumeyapata katika sehemu tulizozikosea. Kwa hiyo kabla ya, napenda kutoa dakika 2 ambayo mwenyekiti mwenzangu atatoa maelezo mafupi ambayo yatakuwa tumekamilisha hili swala ili tuweze saa 8 kamili kuwaruhusu wenzetu waweze kuendelea na mada zao.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala imam al-mursalin Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Ndugu katika imani, kama mwenyekiti mwenzangu alivyotangulia, Kuelezea kwamba kwa hakika yanaweza yakajitokeza makosa madogo madogo kama wanadamu, ila tu muhimu katika hili ni vizuri jamaa, tunakariri kwamba yeyote katika sisi akikosea, basi tuandikieni karatasi, mwenyekiti mfano umeenda visivyo, kwa sababu ni mambo yanawezekana kujirekebisha, na ni dalili kwamba toka tumeanza mpaka saizi bado mambo tunajitahidi kadri ya uwezo wetu, na ndiyo maana limepatikana kosa huenda moja au mawili huenda. Hii ni dalili kwamba bado tunajitahidi kwa wanadamu wetu, tunajitahidi kadri ya uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliotuwezesha. Kwa hivyo nasema kama tayari kuna jambo ambalo kwamba tumenasihiwa, na mimi pia nimenasihiwa kwa upande wangu, hakuna.
Pia katika masala ya adhana, adhana sahaba alioteshwa, wakaenda kwa Mtume, Mtume sasa akalikubali kwamba hii adhana hii hiyo hiyo. Lakini wakati huo huo tumeona pia Mtume kuna maswahaba pia walizusha baadhi ya mambo. Kwa mfano swala la kugonga kengele katika sala, Mtume kalikataa, sema kengele hakuna, alikataa. Kuna maswahaba walileta mambo chungu nzima, aliwakanusha. Hii inaonyesha nini? Kwa mujibu wa ndugu yetu alichozungumza ni kwamba haya yote ingawa yalizushwa, lakini Mtume alikuwa yuhai, alikuwa akiwaambia sawa au si sawa. Na hii ndio taarifa ya hadithi. Ma wal hadithu, hadithi ni nini? Ni ma usnida ila nabii sallallahu alaihi wasallam min qawlin au fi'lin au taqririn. Ndio maana ya hadithi. Hadithi ni nini? Ni chochote ambacho kimeegemezwa kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, iwe ni kauli au kitendo au takriri, kukiri jambo. Sasa nakuomba mwenyekiti unilinde mimi kwenye kikao hiki. Swali langu ni hivi, tumeona katika hadithi hizo au hadithi ambazo Sheikh amezileta, na nisala atajibu ndugu yangu, dakika tatu nitamwachia pia, kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa anakubali hata kama ni shetani, lakini Mtume alikiri. Sasa wao watuambie sisi katika mjadala huu, na Waislamu wanashuhudia na Mungu anashuhudia, wapi Mtume alifufuka akamwambia yule mfalme Mudhaffar wa Ilbir kwamba bwana, hii maulidi uliyoanzisha au wewe Barzanji maulidi uliyoanzisha sawa, kama alivyokubalia mtu wa kulu wallahu, atuletee dalili hiyo hapo. Wapi Mtume kafufuka kawaambia jamani, hiyo maulidi sawa, kama ambavyo alimwambia shetani kwamba bwana, hiyo alichosema huyo shetani ni kweli. Wapi Mtume kafufuka? Watueleza hapo. Naomba mwenyekiti hapo asitoke kwenye nukta hii. Hii nukta wasitutoe. Watuambie wapi, kwa sababu wao wenyewe wamekiri kwamba Mtume alikuwa akiulizwa kwamba je, sawa sawa. Sasa kwenye maulidi wapi Mtume kafufuka? Jiji lipi Mtume kafufuka? Kama ni Madina tuambie, kama ni Maka, hata kama dakika tatu kafufuka. Jamani mimi nimefufuka dakika tatu hizi, nasema maulidi ni dini, fanyeni. Wapi kafufuka? Kawaambia Waislamu, hatupelewe dalili hapa. Hataki kuzungushana. Ndio ndugu yangu, endelea na mansana fil Islam sunnah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, shehe wetu katika kuzungumza kwake alisema ya kwamba alitolea ushahidi masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallama wa mama wa Kiislamu walimpokea Mtume sallallahu alaihi wasallama na madufu Madina. Hii ni hoja ambayo shehe alileta, lakini shehe umeleta hadithi bila sanad. Umeleta maneno haya hayana sanad kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wala kwa masahaba. Hasa tuangalie maulama wa hadithi wanakubali vipi kisa hiki, ndugu zangu katika imani. Kwanza ndugu zangu katika imani, kisa chenyewe kimepokelewa na mtu mmoja anaitwa Abdullah Ubaidillah ibn Aisha bisanadi munqati kama qala al-Imam Daruqutni wa Imam al-Baihaqi. Hadha hadith munqati as-sanad. Hadithi kwanza sanadi yake ni munqati kupitia Ubaidillah ibn Aisha. Vile vile na hadithi munqati sanad min al-ahadith dhaifa. Hadithi munqati sanad ni kati ya hadithi dhaifu, shehe wangu, tukufahamisha katika upande wa hadithi. Vile vile kisa hiki maulama wa hadithi kama vile huyu mwanachuoni ambaye marawahu Said ibn Mansur anasema ya kwamba kisa hiki kwanza hakijathibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Shukrani ya Sheikh, shukrani ya Sheikh.
Naam, bila shaka ni kwa upande wangu. Bismillah, kwa upande wangu.
Bismillahirrahmanirrahim. Muhadhir ambayo alitangulia alikubali ya kuwa Ibilisi alileta jambo na mtume akalikubali. Na hoja yangu niliyojengea ya kuwa haitizamwi mwenye kufanya jambo, hutizama jambo liko sawa au liko makosa. Kwa hivyo lile kwa mtume alirakibisha, sasa mtume hayuko na hili maulidi amezuliwa kwa mazungumzo yake. Sasa nani alirakibisha kuwa maulidi yasihi? Hapo moja kwa moja tutarejea katika Qur'ani ambapo tuambia fa intanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi. Kisha
In kuntum tu'minuna billah wa bil yawmil akhir.
Soma mwenyewe.
Naam, ikiwa regesheni kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Maana kuregesha Mwenyezi Mungu, turegeshe katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kuregeshwa kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ni kuregeshwa katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama asema ya kuwa alhalalu ma halalahu Allah walharamu ma haramahu Allah. Na alhalalu ma halala Allah fi kitabihi walharamu ma harama Allah fi kitabihi wama sakata anhu fahuwa mimma afa anhu. Naam, alhalalu ma ahalla Allah fi kitabihi walharamu ma harama Allah fi kitabihi wama sakata anhu fahuwa mimma afa anhu. Halali ni lile ambalo Mwenyezi Mungu amehalalisha katika kitabu chake, na haramu ni lile Mwenyezi Mungu ambalo ameharamisha katika kitabu chake, na lile ambalo kwamba amenyamaza maafa anhu mimma afa, na katika yale ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya afu na haiangaliwi tarki. Sasa hapa tayari taka huja ya kuwa Mtume aliharamisha maulidi, Mwenyezi Mungu aliharamisha maulidi. Tutoleni hoja hiyo. Ikiwa hamuna hoja hiyo, al-aslu fil ashiyai al-ibaha. Kisha shekhe amekuja kueleza hadithi au kisa tasira ambayo kwamba tala al-badru alaina kuwa dhaifu. Kwanza kairakibishe kumtemka huu imamu, haitwi Ad-Daraqutni, haitwi hivyo Ad-Daraqutni.
Poa. Sawa.
Umemkosea huyu mtu, wewe utoa hoja katika mtu kisha umkosea jina. Ajabu hii. Ha? Huitwa Ad-Daraqutni, jamani, kusomeni hawa rijal hadithi majina yao yaitwao. Msio tusomee mtakavyo hapa. Kisha katika aloikubali hadithi hiyo ni Al-Hafidh Ibn al-Jawzi fi Talbisi Iblis. Akasema wa min inshadi al-arabi qawlu ahli al-madinati inda qudumi Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallama tala al-badru alaina min thaniyati al-wada'i wajaba ash-shukru alaina ma daa lillahi dai. Na Ibn Taymiyyah na pia ametaja katika kitabu chake asema kuwa hii tala al-badru alaina ni miongoni mwa nyimbo ambazo kwamba wakiziimba Waarabu. Kisha mwisho wake akasema faqala hunna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam huzu gharabi lakum barakallahu fikum. Lakini mwisho asema wa amma qawluhu huzu gharabi lakum hadha la yurafu anhu. Kipande hiko ndio kijulikani. Ama hizo zingine hizo ametaja kutolea ushahidi Ibn Taymiyyah. Ikiwa Daraqutni amekataa, Ibn Taymiyyah amekubali na Talbisi Iblisi amekubali. Sasa tumeshaona hapa ya kuwa jambo kizo mtu mwingine kama ndio pana majambazi. Pana majambazi hufanya kikao na harakati, watu wakamkubali. Nani jambazi alikuweko katika tarikhi yake? Alikuwa jambazi, lakini tayari watu wamemkubali katika ile harakati. Haiangalii sira yake, huangalia lile jambo, je, harakati ya Kiislamu hukubaliwa. Kwa hiyo al-aslu fil ishaa fil ashyai al-ibaha hatta yadulla dalilu ala tahrimi. Tuleteni dalili ya kuwa maulidi hayafai kutoka Qur'ani au hadithi. Ikiwa hamuna semeni hatuna, tuwaeleze pamoja na taarifa yetu sisi.
Muda umeisha.
Cha Madina. Acha nimjibu kisa cha Madina.
Hapo sasa.
Haya, shukran, shukran lakum. Kinachofuata baada ya hawa bwana kumalizia ni kwamba upande wa pili tunauruhusu tena uendelee, alafu bado tutajadiliana ni kwa muda gani ili tuweze kufikia mwafaka wa hili swala kutokana na maswali ambayo yameulizwa.
Ndugu zangu Waislamu, Sheikh amesema ya kwamba Ibn Taymiyyah rahimahullah katika kitabu chake ametetea kisa cha Madina. Lakini tunarudi katika Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah. Imam Ahmad ibn Hanbal anasema ya kwamba ama kisa cha mtume kupokewa na madufu Madina, kisa tu muqdala, ni kisa ambacho muqdal, na hadithi muqdal min al ahadisi dhaif wal munkarat. Vile vile si yeye mushkeli mwingine ulioko katika tarehi ungetufahamisha ya kwamba kisa hiki cha maulidi hiki cha mtume kupokelewa na madufu Madina, je, kilikuwa ni mfungo sita au kilikuwa wakati gani na ni mwezi upi ulikuwa? Vile vile ndugu zangu katika imani, kisa hiko mithaniyatul wada, kama anavyosema Imam Ibn al-Qayyim Jawziyya, anasema ya kwamba hiki kisa ya kwamba mithaniyatul wada haiko Madina, iko Sham. Hii ni moja katika ikhtilafu wanachuoni kuelezea masala haya. Sasa shehe ungetupa ushahidi ya kwamba sanadi hiyo ambayo Ibn Taymiyyah kaitumia ikoje, na vile vile tupe sanad ya huyu Ibn Jawziyya ya kwamba kaleta kwa sanad. Mimi nimekupa sanad ya kwamba hadithi hiyo ni mbovu katika sanad. Sasa tupe sanad.
Bado muda wenu, bado muda wenu, bado muda wenu.
Bismillah. Kulingana na kaida aliyosema huyu, al-aslu fil ashiyai, asli katika vitu. Vitu gani? Ibada si vitu bwana. Ibada inatoka mbinguni, ni wahi. Sisi tunasema aikamilishe hiyo kaida, haijasoma haijakomea hapo. Al-aslu fil ashiyai al-ibaha, yani asli katika vitu ni mubaha. Chakula chochote una ruhusa ya kula mpaka ije dalili ya kuharamisha. Lakini kinyume cha hivyo, hiyo inaendelea kaida ya usulul fiqh yasema wal aslu fil ibadati at-tahrimu, asli katika ibada ni haramu. Huwezi wewe kuvumbua ibada mpaka ije dalili kutoka kwa Mungu iseme hii ndio ibada. Ndio pale Makureshi wakifanya zile ibada zao, Mungu awaambia mtume awaambie qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Na haya yako ndani ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu asema am lahum shurakaun shara'u lahum min ad-dini ma lam ya'dhan bihi Allah, mna washirika wenu wengine baada ya Mungu, mna washirika wanawawekea nyinyi katika dini ambayo Mungu hakuyatolea ruhusa. Kwa hivyo sio useme aslu fil ashya libaha, umekomea hapo, maliza ndugu yangu Muislamu. Alafu ukisema yuko na aliye kwanza Ibn Taymiyyah, ukisema alisahihisha sijui fulani ndiye hadithi, tunavyojua masala ya jarhu na wa ta'dil, ikija jarhu na ta'dil yuqaddamu aljarh, jarhu inatangulizwa. Mtu akisifu vibaya kitu, mwingine akakisifu vizuri, yule aliyokisifu vibaya huwa na ushahidi mzito zaidi. Nitatoa mfano, apose mtu bibi katika watu wote mjini wamsifu bwana mzuri yule, lakini daktari mmoja tu akimpima ana ukimwi. Je, mniambie itakubaliwa uzuri wa sifa za mji mzima au za daktari mmoja? Chukua hiyo.
Asante.